Haleluya, mtu wa Mungu. Ni mwaka 2022, Mungu ametupa neema, tumevuka salama na tumeingia mwaka mwingine. Mimi bado nataka kuwa ni mtu ambaye nitakuwa na jibu maswali yaliyo ndani ya moyo wako, maswali ambayo siku nyingi umejiuliza, haujawa na majibu na hujajua majibu sahihi ya hayo maswali ni nini. Leo nakuja na title inayosema kwa nini maaskofu na viongozi wengi, yani wahubiri kiujumla, wengi wao ni wagonjwa. Yani wagonjwa ni wagonjwa, kifupi ni wagonjwa. Yani kuna wengine tunasikia wana pressure, wachungaji wengine ni wachungaji, wengine ni wanajiita manabii, lakini wana pressure, wana visukari, wana kansa. Yani ni wagonjwa, kifupi ni wagonjwa, ni wagonjwa, ni wagonjwa sana. Sasa nataka nikupe sababu kwa nini wao ni wagonjwa. Nikupe tu sababu ambazo ni za kibiblia na sababu za kawaida ambazo zinapelekea watu wawe wagonjwa sana. Na ninaongea hivi ili kwamba niwasaidie. Najua kwa mimi nilivyo na level yangu, basi najua sio moja kati ya mtu ambaye kwa njia yoyote nikijaribu kuongea nao wanaweza wakanisikiliza, lakini najaribu kuongea kwa sababu bado hata kama wao wanaishi kwa staili hiyo, lakini mimi nawaonea huruma kwa sababu najua wao hawatamani kuumwa, wao hawafurahii kuumwa, ila huenda hawajui kwa nini wanaumwa, huenda hawajui kwa nini magonjwa yanaingia kwenye miili yao. Chanzo, yani source ya magonjwa nini, huenda hawaijui. Na ndio maana kuna haja ya mimi kupita na kuongea tu. Yaani naongea kwa sababu nawapenda, iwe wao ni wakubwa kwangu, sawa ni wakubwa, lakini mimi nawapenda na najua nyie kumeza vidonge vya pressure au vya vidonda vya tumbo hampendi, au vya kansa hampendi, ila hamjui njia ya kutoka hapo mlipokwama. Sababu zinazopelekea viongozi wengi wa makanisa, yani hapa nazungumza ni yote, lakini hasa hawa ndugu zetu wa Pentekoste, kwa sababu kidogo kule kwingine wao hawaamini sana Mungu atakiwa atuponye, lakini huku sisi tunayasoma maandiko, huku sisi tuliokoka tunayasoma maandiko tunasoma maandiko ambayo anaonyesha kabisa kwamba hapana, hapana, tutakiwa tuwe wazima. Tunasoma maandiko katika Marko 16, katika Marko 16 mstari wa 15, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio. Tena hapa ni waaminio wote, sio tu maaskofu, waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huwezi ukaweka mkono juu ya mgonjwa naye akapata afya wakati wewe hauna afya. Sikia nikusomea maandiko katika Matendo ya Mitume. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Hapa Petro alimpa nini yule kiwete? Alimpa uzima ambao tayari alikuwa nao ndani. Nilicho nacho ndicho nikupacho, sio ninachokiomba kwa Baba mbinguni, nilicho nacho ndicho nikupacho. Zaidi ya hayo, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, na kusomea maandiko ili ujue kwamba hatuwezi tukamwombea mtu tukampandikiza uzima wakati sisi wenyewe tukiwa hatuna uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, Tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twawashuhudia, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, yani Mungu, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Manake sisi tumeshashiriki uzima, tunawahubiri ninyi ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi uzima ule ambao tumekwisha kushiriki. Zaidi ya hayo, maandiko ya kwenye Zaburi 103 mstari wa 3, maandiko kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Hii ndio Biblia ambayo tunaisoma, na nimetaka niongelee sana watu ambao tuko wanajiita ndugu au wanaitwa imani moja nasi, au ndio ambao nimetaka niongelee sana. Na klipu hii, wewe sio askofu, wewe sio mchungaji, mpelekee askofu wako, mpelekee mchungaji wako, kwa sababu wengi wao ni wanaumwa, ni wagonjwa, ni wanalazwa mahospitali. Yani akitoka askofu anayefuatia mchungaji, akitoka mchungaji mzee wa kanisa, akitoka mzee wa kanisa shemas. Naongea haya kwa sababu ya huruma nyingi ya Mungu, kwamba Mungu awasaidie wapate njia ya kutoka hapo. Yaani naongea haya ili kuwapa njia ya kutoka hapo. Mimi sina namna yoyote ya mashindano ya dini. Mimi ninaishi tu ili watu wapate kujua kwa nini bado kuna mahali wamekwama. Sasa wacha nianze kutoa sababu. Sababu ya kwanza ya hawa ndugu kuwa ni wagonjwa sana, moja ni watu ambao hawajishughulishi. Ni watu ambao wao akitoka kanisani basi ni kupanda gari kwenda nyumbani, na kanisani kwenyewe muda wa kuimba sifa, kama kuna wengine wanacheza mpaka jasho na watoka, yeye anatikisa tu kifunguo cha gari hivi. Yani ni mtu ambaye hajishughulishi, mwili wake muda wote uko inactive. Sasa Biblia ndio iliyoandika ya kwamba msifuni Mungu kwa kucheza. Ni Biblia katika Zaburi 148, Zaburi 148, somee tu haya maandiko twende pamoja. Zaburi 148, haleluya, mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi wa vilindi vyote. Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo na dhoruba, ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa duniani, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu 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 na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. 150, Zaburi 150.
Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na firimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Hii Biblia ndo ambayo Daudi alicheza mpaka naivela ilimwanguka. Ni kweli alionekana wahovyo, lakini kule kushuka na kujaibisha ndiko ambako kulifanya Mungu amuinue sana Daudi. Sasa mwisho yote ni kwamba mwili wa mwanadamu uliwekewa mfumo wa mazoezi, ulitakiwa uwe unatoa jasho, na kiujumla kwa mtu aliyeokoka hana haja ya kwenda gym, kwa sababu ni kiukweli kule kunakoitwa gym, kule sio gym, kule kunatakiwa waende malaya, kwa sababu inapigwa miziki ya kidunia kule, vinavyoendelea kule ni vya kutikisa tu makalio. Malaya ndo kunawafaa kule gym. Ila wewe mtu wa Mungu, mahali pa kucheza na kurukaruka na kushangilia ni kanisani. Mahali ambapo jasho natakiwa likutoke ni kanisani. Jasho lisipokutoka kwenye maombi, likutoke kwenye kucheza. Lisipokutoka kwenye kucheza, likutoke kwenye kuabudu. Yaani lisipokutoka hapo, kama wewe ni mhubiri, likutoke kwenye kuhubiri. Sasa hivi vitendo hivi vyote ikiwa havitoi jasho, na ukitoka hapo kanisani unaenda kupanda gari, unaenda nyumbani, yaani wewe hauna sehemu ambapo mwili wako unakuwa active, unanyosha viungo kama ni mikono au kama ni miguu, hauna sehemu kama hiyo. Lazima huo ni mwanzo wa magonjwa kuingia, kwa sababu Mungu aliyeweka msifuni Mungu kwa kucheza, manake badala ya wewe kwenda gym au kukimbia barabarani, basi mchezee Mungu aliyekuokoa na kukuweka kwenye hiyo nafasi. Lakini wengi wenu mnaishi kikubwa kikubwa, mnasifu kikubwa kikubwa, mnaomba kikubwa kikubwa, yani huwezi kukuta machozi, huwezi kukuta mtu jasho inamtoka kwenye maombi. Mnaishi kikubwa kikubwa. Hiyo namna inaruhusu magonjwa mengi kuingia, kwa sababu lile jasho huwa linatoka na uchafu, linatoka na sumu. Kuna sumu zinatoka kwenye mwili kupitia ile jasho. Sasa alimadamu haufanyi kazi yoyote nayo kutoa jasho yoyote, wewe tegemea magonjwa kuingia na kutoka ndani yako kirahisi sana. Hizi zinakupa principles za kawaida kabisa, yaani sio hata za mbinguni. Jambo la pili ni kwamba hawa watu, yani wanaoitwa maaskofu, manabii, mitume, ni moja kati ya watu ambao yani niseme wanaishi kwa kula bure, na sio tu kwa kula bure, ni wanaishi kwa kuwadhulumu au kuwaibia watu, kitendo ambacho wale watu wanabaki na manunguniko moyoni. Hapa sikatai mtu kutoa, lakini mtu atoe kwa moyo wa kupenda. Atoe kwa moyo wa kupenda sawa na alivyobarikiwa, sawa na yeye alivyoona kwamba kwa hapa kweli Mungu amenisaidia, Mungu hapa nimeona mkono wake. Sio sawa na wewe unapomwambia au kumlazimisha. No, sawa na alivyobarikiwa. Sasa kitendo cha huyu mtu kumlazimisha, toa fungu la 10. Wanaotoa fungu la 10 wanapita mbele, wanaombewa baraka. Huyu mtu siku zinazidi kwenda, maisha yake hayabadiliki. Unafika wakati anasema hapana, huyu mtu mbona ni kama alinidhulumu? Huyu mtu mbona kama alisema pete na dhahabu vyote ni vyangu, leteni leteni, afu yeye akaenda kuuza akapata pesa, mimi nikabaki na hali mbaya. Huyu mtu mbona ni kama nimeuza vitu vyangu, nimefilisika, nimekuwa maskini, afu yeye anaota tu kitambi. Sasa ile namna yule mtu kunungunika, Mungu anaona. Yaani Mungu haangalii wewe ni askofu, alimadamu ulichokitenda ni dhuluma, ile dhuluma Mungu anaondoa mkono wake, ndipo anaruhusu adui akupige kwa vichapo vya kila aina. Kwa namna ya kuishi ambayo wewe Hauishi ili kuwagawia watu vitu, unaishi ili watu wakupe wewe vitu. Some maandiko kidogo, kwa sababu mimi naongozwa na mtu ambaye ana makanisa mengi kidogo Tanzania, lakini bado yeye ni mtu wa kugawa vitu sana. Yaani hata hivi sasa anagawa vitu sana sana, yaani sana anagawa, yaani mtu wa kugawa, hapendi kupokea. Kupokea sio moja kati ya kitu ambacho kinamfurahisha. Ni kweli ukitoa anapokea, lakini hakimfurahishi. Yani anawiwa kubariki watu, kuwasaidia watu, yani kuwavusha watu, anawiwa. Soma maandiko katika Matendo 20 mstari wa 32. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nyie au wengi wenu maaskofu, yani pamoja na kwamba nyie ni mna makanisa makubwa, mna watu wengi, lakini nyie kwenu mmegeuza ili andiko ni heri kupokea kuliko kutoa, kwa sababu mnaamini watu wakiwapa watabarikiwa. Ni kweli kutokana na ukuhani na kumtumikia Mungu, ni kweli wanaweza kubarikiwa, lakini kiujumla nachojaribu kuambia ni kwamba hiyo staili huwa kuna wakati njaa ikizidi inalazimika kwenda hata kuwaambia watu watabarikiwa kwa lazima, alafu wanapoambulia baraka hewa, mioyo yao inanung'unika. Kule kunung'unika, magonjwa yanarudi kwa askofu. Sasa wengi wenu ni wagonjwa, na ziko nyakati ambazo washirika wanakuwa wanapenda tu kwa nje, lakini ndani mioyo yao inaumia, inaumia, yani inaumia kwa kweli, inaumia mioyo yao ndani inaumia, inaumia sana kwamba hivi kweli ndio Mungu huyu, hivi kweli. Kule kuumia, Mungu anaona yale maumivu, na ndio maana mwisho yote mnajikuta ni watu ambao ni wagonjwa sana. Ukitoa sasa, yani ukitoa sababu ya kwanza ya kuwa inactive, ukitoa sababu ya pili ya kuwadhulumu watu, sababu ya tatu ni kwamba kutokana na maisha ya kukosa maombi mengi, kutokana na maisha ya kukosa maombi mengi, hawa ndugu wanaoitwa maaskofu maisha yao yamejaa makando kando, kwa sababu alimadamu hauna maombi mengi, maisha yako yatajaa uchafu mwingi, yatajaa njia nyingi mbaya. Kwa unakuta ni kweli ni askofu, lakini kuna biashara anafanya zinahusisha rushwa. Ni kweli ni askofu, lakini kuna mahali, yani maisha yake yamejaa vitu ambavyo yani ni haviko moja kwa moja clear. Sasa hapo unachohitaji tu ni maombi mengi, unachohitaji ni maombi mengi. Unachohitaji ni maombi mengi, na najua maisha kujaa kando kando ni kutokana na kwamba nyinyi ni watu ambao ndio top, hamna mtu wa kuwaregulate, hamna mtu wa kuwasimamia kwamba hiki hapana, hiki twende, hiki hapana, hiki twende. Kwa lugha nyingine naweza nikaongea kwamba huenda wengi wenu mliingia kwenye utumishi au kwenye uaskofu wakati bado hamjakomaa au kuyajua mengi, hivyo hamkujua madhara yaliyoko kwenye vitu fulani, hasara na faida ya kila mnachokifanya. Kwa sababu mwisho yote, kwa mfano kuwa askofu alafu kwenye kanisa unaloongoza kuruhusu kila mtu avae anavyotaka. Yaani huyu ni binti anakuja na kisuruali, huyu sijui ni anakuja anavyotaka. Kile kitendo Mungu anaona mmewabeba watu kutoka kwenye upagani, mmewafanya wapagani mara mbili yake, huku mkiwadanganya wanaenda mbinguni. Yaani Mungu anaondoa mkono wake kabisa, na hutaamini utapitia magonjwa kuliko wengine ambao sio maaskofu ila ni wazima siku nyingi. Mimi nikwambie, lengo la Mungu alitaka kutusaidia na kutuokoa. Lengo la Mungu Lengo la Mungu haikuwa kabisa tuwe watu wenye vyeo alafu mwisho wa siku ni vyeo ambavyo vinatuacha tumechakaa, tunatia huruma, ni wagonjwa, tunakunywa dozi kila siku. Hapana, hapana, hapana. Naongea kwa sababu nafahamu huenda wewe ni askofu, lakini wewe, mke wako, watoto wako, hata familia kiujumla, kanisa, huenda ni watu ambao mnapitia magonjwa ya kila namna na mjui kwamba magonjwa sosi yake ni nini. Mimi nikwambie njia rahisi ya magonjwa kutoka, kwanza ni kuanza maisha ya maombi mengi. Maombi mengi kwanza atakuwezesha kuishi maisha ya haki, maisha ambayo hayana makando kando. Hicho tu peke yake kitasogeza magonjwa mbali. Maombi mengi utakayokuwa unaomba angalau masaa mawili, masaa matatu, masaa mawili, masaa matatu, hicho tu peke yake kitasogeza nyuma magonjwa. Ratiba za magonjwa zitaanza kuwa lele. Kitendo cha maombi kitakachoanza kufinya makando kando, yaani kitendo cha maombi kitakachoanza kufanya wewe usiishi kwenye maisha ya makando kando, na kitaingiza utu ndani yako, utu ambao kwa ule utu hautawaonea watu kirahisi. Kile kitendo cha kutokuwa mtu ambaye anaumia moyo kwa sababu yako kinasogeza magonjwa mbali sana, na hatimaye ukiweza uanze kufanya kazi, hata kama sio moja kwa moja wewe, lakini wawepo watu au iwepo namna ambayo unaweza ukaingiza pesa kihalali, pesa ambazo unaweza ukawasaidia watu, ukawabariki wale watu wakasikia kubarikiwa. Yaani uwe ni mtu ambaye watu wanakuombea mema, watu wanatamani kwamba huyu mtu ni wa muhimu sana katika jamii yetu. Uwe ni mtu wa staili hiyo. Ni kweli kuna wengine waumini wenu wanaonyesha unafiki kwamba nyinyi ni watu wa muhimu, lakini mioyoni wanawang'ong'a na kuwatukana kwa lugha za kila namna. Nyie tu hamjui, hamjui kutokana na staili nyingi za michango michango. Na zaidi ya yote, kama wewe ndo askofu, yani kanisa litakiwa, sadaka ni moja tu, sadaka moja tu inatosha kufanya vitu vyote, iwe ni kununua vyombo, kujenga. Sadaka ni moja tu. Babu zetu, hatusomi Yesu alikuwa na makanisa mangapi? Hatusomi Petro alikuwa na makanisa mangapi? Alikuwa anaabudia kwenye nyumba za watu tu. Bado Roho alishuka mahali pengine, walienda kupanga gorofani. Yaani haina lazima tuchangishane mamilioni ya pesa, watu waumie mioyo, wengine hadi wakope pesa, wengine hadi wakope pesa kwenda kutoa michango makanisani. Hao watu baadaye mali zao zinakuja zinataifishwa, wananung'unika mioyo. Yale manung'uniko ndio yanayopelekea wengi wahubiri ni wagonjwa. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Kama una askofu, una ndugu mhubiri anaumwa, mara nyingi anaumwa pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, afuatilie hii clip na angalia ya mambili matatu. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.